Tuangazie masuala ya siasa ambapo mbunge wa Laikipia Mashariki Mwangi Kiunjuri ameomba viongozi wote wa kisiasa kutoka upande zote kujiepusha na cheche za kisiasa, badala yake kuketi chini na kuwa na mazungumzo yatakayosaidia kuleta amani nchini. Kiunjuri pia ameongeza kusema wakati umefika kwa katiba iliyoko kufanyiwa marekebisho na hilo linatendeka tu ikiwa viongozi wote wataketi pamoja na kujadiliana mbinu mwafaka ya marekebisho. Kiunjuri alikuwa akizungumza katika eneo la Laikipia alipotoa hundi ya shilingi milioni 50 za kusaidia wanafunzi kutoka familia zisizojiweza kuendeleza elimu.
Hii katiba inataka kukarabatiwa. Wote wanakubaliana we don't have the right constitution in the Republic of Kenya. Basi kwa nini tunafutana? Only two things. Wote tumekubaliana. Kwa hivyo ndio mimi naomba Raila toka kwa barabara. Wachana na maneno ya sufuria, wachana na maneno ya kutupa mawe, kuja kwa meza moja. Na nyinyi wale tuko Kenya Kwanza, tuache maneno ya kutukana Raila na Azimio, ili tukae chini pamoja tuzungumzie maneno ya nchi ya Kenya kama viongozi. Kuzungumzia nchi ya Kenya, hakuna mtu anaweza jipiga kifua aseme yeye ndiye akona raia. Manake hesabu tumefanya, we have 7.8 million unrepresented. Tuko na 7 million opposition, 7.1 million kwa serikali. Kwa hivyo kwa hakuna mtu anaweza ringa ati yeye ndiye na Kenya na ameweka Kenya kwa mfuko yake. Ndio tunasema kama kuna maneno tunazungumzia kuendelea mbele, kukarabati sheria yoyote ifanyiwe na mwananchi.
Na magonjwa ya zinaa yanazidi kuwa sugu.